Kwamba nitafutie simu kubwa. Hii simu ndogo imenichosha maana. Ngoja nione kama yuko hewani nimtafute. Halo Blaza Diki. Za siku nyingi jamaa yangu. Vipi kuhusu ile tambo? Maana mi kadogo kamenichosha, sijui nitakukuta wapi. Ah, pale jengo kuu pale. Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Aya, lini hiyo nikukute? Ah, kesho saa 2. Sawa sawa sawa, nimeelewa. Aya.
Sawa shwari.
Vipi ule mchongo wa kuhusu simu? Maana nimekusubiri sana jamaa langu. Vipi?
Ah, simu nimeleta lakini mwanangu na shida, yani nimekuja siku sahihi mwanangu.
Shida ni kaa shilingi ngapi ambayo unahitaji kwa muda huu?
Yaani kwa muda huu nataka kama kiasi cha 20,000 mwanangu.
20.
Yeah.
Vipi tambo liko wapi?
Yaani simu ndio hiyo hapa, yani nimepata mwanangu.
Hili ndo tambo eh?
Yeah.
Hii ni tambo kweli? Ya, ni tambo. Naam. Sasa kuhusu 20,000 yako, 20 yako hii ya Kitanzania. Na mimi ndo nilikuwa naye, sijui ni kama tulikuwa tumepanga. Jamaa langu, vipi wewe au ulikuwa umeshaninusia? Moja.
Ha?
Moja, mbili, tatu, nne.
Mbili.
Sizi hapa. Naam.
Aha, mwanangu umenipatia 20.
Kuhusu mrejesho wa hela nyingine, nasema hivi tuliahidiana shilingi ngapi?
Itakuwa kama 300,000 mwanangu.
Tatu yote. Sasa hiyo 300,000 ndio nitakulipa, na uhakika kweli nitakulipa. La msingi tu ni uaminifu.
Una uhakika hiyo simu utailipa?
Ndio, na nikishindwa kulipa utani escort kwa kiongozi, aidha utaidhaminisha mbuzi yangu ile pale, au utachukua hata kiwanja.
Yaani sio kwamba tunapangia hapa alafu kesho ukanigeuka mwanangu. Yaani
Siwezi kugeuka kwa sababu nilikuwa nina umuhimu wa kufanyaje wa kupata hiyo tambo.
na unajua mimi nimekuamini.
Ndio maana nikatanguliza hicho kiasi cha 20,000. Kwa hiyo ndugu, la msingi tu uaminifu.
Tuaminiane. Haya, haina shida mwanangu.
Haya.
Haya.
Kila la heri.
Haya.
Jamani nimempiga. Aisee. Tambo hili lote halafu ananiuzia pale. Abe kitonga namna hii. Ngoja kwanza nishutie hapa kwanza. Hapa ka kamera hapa kanaonekana vizuri. Ngoja kwanza. Pap. Hey. Pap. Hii inatosha kwanza nione hii kama nimependeza. Yeah, hii hujapendeza. Na wewe hujapendeza. Aha. Jambo kweli. Sasa hapa mambo yangu yanaenda kuwa mazuri hapa. Da? Tambo kama tambo. Ngoja nione. Huyu jamaa na yeye yupo. Hivi jamaa yangu.
Yaani wewe nakupigia simu unakata simu yangu.
Jamaa yangu mtandao.
Mtandao wewe naona inakata line busy, unakata simu yangu. Kwa nini?
Ah, mtandao kaka yangu.
Ndio tunaanza kufikishana huko kweli.
Hamna, sema tu kakaangu. Nilikuwa na direction moja hapa.
Direction gani sasa?
Direction iliyokuwepo. Hivi tulikuwa tunadaiana shilingi ngapi?
Nakudai 400 yangu lakini kwa hiyo unajisaulisha tu. Si uliniambia kwamba una biashara yako unafanya kazi, kwa hiyo sasa hivi unasubiria tu.
Ni kweli sasa kaka, siku hizi biashara haiendi.
Ah ah.
Nilikuwa pale ofisini, unaona?
Hebu kwanza njoo tuongee vizuri tu. Njoo huku.
Njoo huku tuongee vizuri, ndio tunaweza tukaelewana. Maana ukiwa mbali hapana.
Sasa kaka yangu, nilikuwa nina option moja. Pale biashara yangu kuna mtu amenipa order. Hamna, sasa mimi unaona?
Hivi
Jeneza siku hizi haziendi, sijui kwa nini watu hawafi. Sijui wameweka njiti au ufe mwenyewe ni nanili.
Kufa inatokana.
Sasa hapa nitafanyaje? Wewe unaona nifanyeje?
Sasa naona una chambo kipya tuone.
Mbona unaangalia tambo langu kakaangu? Subiri deni lako nalifahamu.
Tuone kwanza. Ndio unafahamu.
Sasa nifanyeje?
Kwanza nahitaji niangalie simu yako hii.
Hiyo
Hivi simu kama mbona ni simu yenye gharama kabisa hii. Samsung.
ni kweli, lakini kaka,
Alafu hela yangu unalalia unanunua. Juzi ulikuwa na kiswaswadu wewe.
nilijua tu, nilijua tu.
Ah, sasa issue iko hivi.
Ehe, eh, haiwezekani kakaangu, tuliahidiana.
Mimi naondokana na simu yako. Ukileta simu yangu, ukileta hela yangu ndio nitakupa simu yako. Huo ndo uhalisia. Kwanza simu yenyewe haikizi kiasi cha hela ninachokudai. Yaani huo ndo uhalisia.
Unisamee tu, ni kuvumiliana tu.
Yaani uhalisia, simu nishachukua, sikurudishii.
Kwa nini kakaangu, lakini iwe hivyo?
Kwanza hata hivyo nikichukua hii simu bado naendelea kudai ujue mpaka umalize deni langu.
Hamna kakaangu, cha kufanya tufanye option moja kakaangu.
Huo ndo uhalisia. Mimi hivi Kiswahili uelewe au?
Ah, kakaangu sio wa hivyo.
Option gani sasa? Option gani?
Cha
Nakugambira nti esimu ya eje esimu niyo erakize niyo ndatwara kuripiza amahera ganje agotwire omazire nago biro bingi.
sasa kakaangu, ah, kakaangu,
Huo ndo uhalisia. Naomba tusibishane, yani tumemalizana. Ila bado kama hii simu ni ya 300,000.
kakaangu nisikie sasa. Lakini kakaangu, simu haingii, simu haingii.
Ah, tafadhali na tutaivunja, tutaivunja, tutaivunja. Eh, hey.
Kakaangu sikia sasa, sikia, sikia sasa.
Leo nimekuja kwa sura nyingine, sisikii. Tafuta hela nyingine uongezee basi.
Sasa bado nadaiwa na hiyo.
Unadaiwa mimi sijui, na mimi nakudai.
Ah, eh, tambo ndo hilo limeenda, na nilikuwa nimeshaanza kunogewa na tambo.
Utajijua.
Ah, kwa kweli muda huu ni mwendo wa madeni, biashara yenyewe haiendi.
Unogewa usinogewe,
Ah, sijui nikanyonge,
jinyonge ukajizike mwenyewe, si unauza majeneza?
sijui nikawaue watu. Ah,
Utajizika mwenyewe, si unauza majeneza? Tena linakufaa, najua kuna leo kufiti vizuri.
ah, ala, siku hizi tufanyeje sasa? Nitafanyaje? Ngoja sasa, leo hii lazima nifanye option, nimuue mtu, majeneza niuze, alafu nirudishe tambo na yeye mwenyewe nimlipe. Eh, ndo kitu halisi sasa, ndo naenda kufanya hivyo. Mikono ya akili ishapotoka, simu sina, tambo sina, kila kitu da. Alafu hivi yule jamaa si nilimwambia achukue mbuzi, mbuzi yenyewe mke wangu aliugua nikauza. Ah, ila kuna shamba langu, na nikiuza shamba langu tutakula wapi? Ah, ila ngoja hapa, cha msingi ni kufanya juhudi za aina yoyote na kuuza nini, na kuuza jeneza. Jeneza si siku hizi yani, I see watu hawafi. Da, sijui vifo wameviweka njiti. Sasa nitafanyaje? Hata jeneza moja haliendi. Ah, da, ngoja niende kituo cha afya niangalie kama watakuja kutoa hizi njiti, vifo viendelee, kwa sababu hapa jeneza haziendi. Da, yeah. Ngoja niendelee na kazi.
Hapa ni kutumia plan B. Nifanyeje sasa? Na simu ya watu bado sijalipa. Bado kuna yule jamaa ananidai. Ngoja. Vipi jamaa?
Mwanangu, shwari.
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa vipi, mbona heka heka?
Ah, mwanangu, yani naona unakwama, unazingua. Vipi kuhusiana na simu yangu?
Jamaa yangu, unaona na jeneza siku hizi haziendi.
Ah, sasa si mimi kuuzia simu tulikubaliana mambo ya jeneza. Kwamba usipouza jeneza na mimi
Unajua, sikiza kaka yangu. Unajua siku hizi kila kitu hamna, kila kitu kinaenda na nini?
Ah, hapana mwanangu, yani unazingua.
Na ratiba na budget. Sasa unapotaka kuharakisha hivyo basi tu nielewe kaka yangu. Nipe tu wiki hizi, wiki 3.
Hata mimi niliwekeza hela yangu. Yaani unaonaje?
Ndio najua.
Ah, sasa mwanangu,
Najua.
au nikurudishie hela yako.
Lakini nipe wiki hizi, wiki 3. Wiki 3 tu. Mimi nakurudishia hela yako.
Vipi kuhusiana ile mbuzi?
Ile mbuzi mke wangu sasa alikuja bana akaugua.
Kwa alipougua ukaiuza.
Ndio nikaiuza, nikaamua tu mke wangu nianze nimwangalie, nifanye nini, nimwangalie kiafya jamaa yangu. Sasa ningefanyaje? Jeneza ndo hizo haziendi. Fanyeje? Wewe kama unachukua tu jeneza basi, ila kama utaniangalia tu ni wewe. Fanyeje kaka?
Ah, mambo ya jeneza mwanangu hapana.
Sasa nitafanyeje?
Sasa mimi jeneza nichukue ili inisaidie nini?
Unanivumilia? Nivumilie basi.
Labda cha msingi zingatia.
Nivumilie sasa wiki 3 tu, ni deni lako lote nalimaliza.
Kijani. Sawa, kwema.
Tunapambana sio tu kwa sababu tutakula na kushiba, tunajua tutaumwa na tahitajika tiba, na hata tukifa ndugu awe huru kuzika, sio kuchelewa kisa mjomba tajiri hajafika.
Kama nilivyokuambia asubuhi, simu nilikuwa naiandaa.
Mungu kishushe baraka, naomba nami niwemo, tofauti ya mimi na wao, vitendo dhidi ya maneno, maneno yao sio sheria na yawezi kwa msumeno, shida zangu wanazihadithia kama walikuwemo. Ukininyima dili haishii tu kuniumiza mimi, umeumiza familia na